Asifiwe. Pengine umeenda kwa mikutano ya kifamilia, mmefika pale, ndugu zako wamekuja, ni matajiri, wewe labda ndio mkono wako ama huna pesa vizuri, si sawa? Mmeketi katika ule mkutano, sasa ni soda zinapeanwa. Unajua kreti ya soda huwa inajazwa soda tofauti tofauti, kuna Krest, kuna Coke, kuna Fanta, kuna nini. Matajiri wanapenda Fanta na Coke, wewe unapigwa stoni tangawizi, ukohoe mpaka ukome kuja kwa sababu huna kitu, atapigwa stoni tangawizi ukohoe kweli mpaka ukome. Next time ukija uje na pesa. Haleluya! Fanta na Coke zinapewa matajiri, pesa ni tamu. Sasa hao ni watu wa dunia wanajibagua, si sawa? Sisi tunapoingia katika maombi ya kumtukuza Kristo tusibaguane kwamba mmoja ni tajiri wa maombi, mmoja ni tajiri wa kufunga, mmoja ni tajiri wa utukufu wa Mungu. Hapana, sisi tupendane na tushikane pamoja, ili kwa ule umoja wetu tukamshinde nani? Shetani. Haleluya! Au matajiri wa dunia wanaofanya hivyo, mwisho mtu ubaki peke yake akaishia hivyo hivyo, na hata utajiri nao ukaisha. Haleluya! Lakini sisi tukitaka kudumu katika ufalme wa Kristo ni kitu kimoja, tushikane pamoja. Nataka kusoma maandiko kadhaa ambayo yanahusu maombi ya pamoja. Yoshua 6, ningependa utembee nami, nitasoma maandiko mawili tu au matatu. Bado kuna nafasi ya watu wawili watatu nitawapa baadaye nikimaliza, ili nao waendelee wamalizie kitu kidogo, si ni sawa? Yoshua 6 ukianza 1, ni habari ambazo unazijua, ni habari za kuvunja ukuta wa Yeriko. Ingawaji Yoshua alikuwa ni mkuu kama mchungaji siku za leo, lakini hangeviweza vile vita vya kuvunja Yeriko akiwa peke yake. Haleluya.
Amina.
Baba naomba ubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. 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 Haleluya. Yoshua analenga kupiga Yeriko. Yoshua analenga kupiga Yeriko, amekwisha omba akapewa kibali. Lakini Yoshua mmoja hawezi kupiga Yeriko na kuvunja ukuta wa Yeriko. Maandiko yanasema ya kwamba Yoshua alipofika mahali pale akapewa maagizo na Mungu, wachukue pembe za kondoo na za ng'ombe wazipige kama tarumbeta. Lakini mwanzo kabla ya hiyo waliambiwa watu wote wazunguke kila siku mara moja ukuta wa Yeriko, lakini siku ya saba wazunguke mara saba. Na katika kuzunguka mara saba, hiyo siku ya saba wazunguke wakipiga tarumbeta na kupiga kelele. Haleluya! Kelele zile sio kelele za kawaida, bali ni kelele za kuliita jina la Bwana awasaidie kuvunja ukuta wa Yeriko. Haleluya! Na kwa umoja wao mpaka makuhani walizunguka ukuta siku ya saba.
Na kwa ule umoja na kelele za pamoja, ukuta wa Yeriko ulianguka. Haleluya! Katika maisha yako kuna ukuta wa Yeriko ambao unakusumbua wewe, haujawahi vunjika. Unahitaji kuwa na umoja na wenzako ndio huo ukuta uvunjike. Haleluya! Kuna wengine wana wivu, kuna wengine wana choyo, kuna wengine hawana upendo. Huo ni ukuta wa Yeriko. Umeomba peke yako, lakini haikuwezekana. Inahitaji sasa wewe ushikane na wenzako, mupige kelele, mumkemee shetani, naye atakuacha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo hatuwezi peke yetu, hata tukasema tunaweza, hatuwezi. Maana kuna vitu Mungu aliweka tufanye pamoja, tufanye pamoja ndio tupate kushinda. Haleluya! Lakini unakuta mtu amejua kuomba riba kanta kidogo, riba baba riba mama rishangazi shangazi riba baba. Sasa hataki tena kushirikiana na wenzake, yaani ana kiburi cha uzima. Na ukimwona anatembea peke yake, akiomba anaomba special, hata hataki watu wamsikie, yaani yuko special special. Haleluya! Hiyo yote ni bure, kwa sababu Mungu ameweka kuna mambo hatuwezi peke yetu. Hata Yoshua alikuwa ni kiongozi na ni mchungaji kama mimi leo, lakini alikubali watu washirikiane kupiga kelele ili ukuta wa Yeriko uvunjike. Kuna ukuta wa Yeriko ndani yako umekaa sahihi. Wewe ni mchoyo, wewe una wivu, wewe una vita, wewe una hila, una masengenyo, una uchochezi na unafiki, na haitatoka mpaka ujikubali kuingia katika maombi na ushirika wa wenzako. Hapo ndipo huo ukuta utavunjika. Haleluya! Watu wengi mnawaona katika makusanyiko wamebaki na tabia zao zile zile. Mtu anasengenya, mtu ana hila na kila kitu, na anaimba vizuri, anaomba vizuri, lakini kwa sababu amekataa kujikubali kushirikiana na wenzake, yote imekataa, amebaki hivyo hivyo. Haleluya! Je, tunataka kubaki hivyo hivyo? Tunataka tubaki hivyo hivyo? Ni lazima tukubali kushirikiana ili tukavunje ukuta wa Yeriko. Kuna mambo mengi yanatutatiza hata katika familia zetu. Lazima tusimame pamoja, ili katika kusimama pamoja tukashinde vita. Haleluya, haleluya. Katika kitabu cha Waamuzi 7, Waamuzi 7 ukishuka unaanza tu 1 mpaka 8. Kulikuwa na watu 31,000 pale. Hao watu walikuwa waingie vitani. Mungu akafanya mchujo ya kuwachuja, ya kuwachuja, ya kuwachuja, lakini hakuwamaliza. Alibakisha watu 300. Kama alikuwa anataka ile kazi ifanywe na mtu mmoja, si angembakisha Gideoni peke yake aende akapigane? Sasa wacha nikwambie, tunapookoka tunaokoka tukiwa binafsi na maamuzi yetu, lakini tukishaingia ndani ya wokovu tunakuwa jeshi. Hakuna mwanajeshi anayeenda vitani peke yake. Ati Kenya imetoa jeshi moja moja tu akapigana na Uganda, atarudi huyo kweli? Kenya imetoa jeshi mtu mmoja, yani anaenda kupambana na Somalia, atarudi? Tunaokoka kila mtu kivyake, tuna maamuzi kila mtu kivyake, lakini ikifikia vita ni lazima tuende kama jeshi la Kristo tukapate kushinda vita. Waamuzi 7 ukianza 1 mpaka 8, wale watu wanachujwa, wale wanaochujwa ni wale waliokuwa hawawezi, yaani ni wanafiki ndani ya kanisa, ni wachonganishi, hata wakienda kule hawatashinda, wataleta uzito. Lakini hawakumwacha Gideoni aende vitani peke yake, walibaki watu 300 ili umoja usikosekane katika kazi ya Kristo. Leo umekaa mahali hapa, usiwe mtu wa siri sana, mambo yako ni peke yako. Kuna mambo lazima uweke wazi, watu waombe pamoja nawe upate kushinda vita. Haleluya, haleluya. Yesu mahali ulipo, mahali ulipo, Yesu mahali ulipo, mambo huwa sawa. Yesu mahali ulipo, mahali ulipo, Yesu Mambo huwa sawa. Mahali kuna Yesu kuna upendo na kuna umoja. Ndiyo maana Yesu ni upendo. Anasisitiza sana tupendane, maana kuna mambo hatuwezi peke yetu, mpaka tupendane ndio tupate kuingia kwa hivyo vita. Haleluya! Na tukiingia vita tukiwa kama jeshi la Kristo, tumekwisha shinda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi kuna watu wana kiburi cha wokovu. Katika hayo makusanyiko unakuta mtu yeye ni kivyake, mambo yake ni kivyake. Hautafaulu my friend. Hata Joshua angeachwa peke yake angefaulu. Hata Gideoni angeachwa peke yake angefaulu. Matendo 12:5 nitanukuu tu. Petro anatiwa gerezani. Petro ameingizwa gerezani. Wacha ninukuu kuanzia 1. Herode anamchukua Yakobo ndugu yake Yohana, anamuua Yakobo ndugu yake Yohana. Alafu anatulia, watu wanapiga kelele wakatulia. Mstari wa 5, akamshika na Petro, akamweka Petro gerezani. Amemweka Petro gerezani ili angojee sikukuu ya Pasaka ikipita tu amalizane na Petro. Haleluya. Nafikiri alikuwa ameshikwa Friday. Kumbe hata hii mambo ya kushikwa Friday msako ni ilianza kitambo. Alikuwa ameshikwa Friday huyu. Maana Pasaka si ni Friday mpaka Monday, si sawa? Alikuwa ameshikwa. Herode anangojea Pasaka ikiisha tu amalizane na Petro. Haleluya. Lakini maandiko inasema kanisa ikaingia kwa maombi. Haleluya. Kanisa ikaingia kwa maombi, wakaomba kweli mpaka Petro akatoka gerezani. Haleluya. Kanisa ni wewe na mimi. Tukifanya ushirikiano, shetani hatatuweza. Kuna mambo mengine shetani anatuweza kwa sababu sisi wenyewe tumebaguana. Nikimwona Kioko simpendi, yule sasa nitamuombea vipi? Nikimwona Karabu simpendi, nitamuombea vipi? Lakini uzuri wa Kristo anasema ya kwamba tukishikana pamoja tunashinda vita. Haleluya. Na kanisa likaingia maombi, Matendo ya Mitume 12:1 mpaka 5. Kanisa linaingia maombi, watu wanaingia maombi, kufunga na kuomba bila kuacha, mpaka Petro anatoka wapi? Gerezani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua wewe unajua ya kwamba ushirika ni kitu kizuri. Haleluya. Na sisi tulio hapa tukiacha kubaguana, tumuite Kristo kwa umoja na ukweli, hakuna kitu kitatushinda. Hakuna kitu kitatushinda. Umoja ni nguvu. Haleluya. Kuna watu walifanya imani pamoja wakavunja mpaka dari. Hiyo ni Luka, soma Luka 5 anzia 18. Hawa watu walimuona Yesu yuko mahali, na hawa watu wakawa washaomba pamoja, lakini Roho akawaongoza kwamba enendeni kwa Bwana, yuko mahali fulani. Yaani wako na umoja, wana ndugu yao ni mgonjwa, amelala kitandani. Soma hapo anzia 18 mwisho 20. Huyu mtu, hawa watu walishikana pamoja, umoja. Soma mtumishi.
Kitabu ni Luka mlango wa 5 mstari wa 18.
Ehe.
Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani
Na tazama, wakaja watu wakamchukua kitandani mtu mwenye kupooza,
mtu mwenye kupoza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake.
wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake.
19.
Ndiyo,
Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili
hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili
ya lile kundi la watu,
la lile kundi la watu, walipanda juu ya dari,
walipanda juu ya dari, wakampitisha katika matofali ya juu,
wakampitisha katika matofali ya juu,
wakamshusha yeye na kitanda chake
wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu.
katikati mbele ya Yesu.
Haleluya! Hebu angalia umoja huo. Wameenda mahali Yesu yupo, watu wamejaa pomoni, hata hawawezi kuingia. Lakini kwa ule umoja na maombi ya pamoja na ushirika, wakabomoa juu dari, wakamtia mgonjwa wao na juu. Huo ni umoja, si umoja? Sisi nasi tukiungana, Tumtafute Yesu vile hawa watu walimtafuta Yesu kwa kubomoa dari na kumtia mgonjwa wao. Sisi hapa ndani kukiwa na mtu ana shida, tumtafute kama vile wale walivyomtafuta. Kwa nini tusipate uponyaji? Haleluya! Jamaa wakaunda imani, wakabomoa hata na dari, wakamshusha mgonjwa wao. Yesu akawaambia, kwa ajili ya imani yenu. Kumbuka, hebu hapo, kwa ajili ya imani yao hao, si imani yake mgonjwa. Kumbuka mgonjwa si imani yake iliyotumika hapo. Hapo 20.
20. Naye alipoiona imani yao,
Naye alipoiona imani yao alimwambia, rafiki, umesamehewa dhambi zako.
alimwambia, "Ee rafiki, umesamehewa dhambi zako."
Haleluya. Kumbe kuna mtu anaweza kuniombea mimi na Yesu akaniponya kwa ajili ya yule rafiki yangu. Haleluya. Wale watu ndio imani yao Yesu aliiangalia akamwambia, wewe rafiki umepona. Kwa sababu Yesu aliiona imani ya wale marafiki zake. Unapoenda magotini magi unalia, mchungaji wangu Ongoro. Mama kiongozi wa mama unalia tu Ongoro. Mama pastor analia Ongoro, wazee wanalia Ongoro. Hata kama niko na shida nitapona, nitasamehewa dhambi, mimi ni mwanadamu. Haleluya! Kwa ajili ya imani yako wewe kusimama na mimi kwa ajili ya umoja. Haleluya! Lakini wacha niwaambie, kuna watu hata wanataka wachungaji wao wafe ama wanawapiga vita wao, na huyo mchungaji ndiye anayekuombea kila siku wewe ukiwa na shida, lakini huna haja naye. Je, kweli tunaenda mahali katika wokovu? Tumepiga kona. Hivi leo umejua kwa imani yako wewe unaweza kuniokoa. Wewe ukiniombea, maana Yesu aliwaangalia akasema, hawa mpaka watoboe dari huku juu wamshushe huyu ndugu yao ambaye hata kuongea hawezi. Basi kwa imani ya wale waliofanya hivyo, ndugu yangu simama, umepona. Kwa hiyo wewe unaweza kunishikia imani na nikasimama tena, na hii ni kwa wateule, kwa wateule. Simama na mimi nisimame na wewe, tupige vita, shetani ashindwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo inavyotupasa tusonge katika mambo ya wokovu. Haya, wacha twende kwa kitabu cha Matendo ya Mitume 13. Matendo ya Mitume 13 1 mpaka 3. Nitanukuu tu. Kuna mstari wa pili utasoma, nitanukuu mstari wa pili utanisomea. Hapa ni manabii na walimu. Lakini hebu soma ndio wapate picha kamili. Soma tafadhali. 13:1 mpaka 3, twende. Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume mlango wa 13 mstari wa kwanza.
Kuna watu
Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwapo palikuwa na manabii na walimu,
Palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene,
nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya
na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya kwa mfalme Herode, na Sauli.
wa mfalme Herode, na Sauli. Mstari wa pili. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada
Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada ya kufunga,
na kufunga, Roho Mtakatifu akasema,
Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile.
nitegeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema, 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 wewe Mungu wangu. Hawa walikuwa ni manabii na walimu, si sawa? Mstari wa pili inasema hivi, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema. Haleluya, nataka ushike hiyo pointi. Hawa watu waliotajwa hapo walikuwa wanamfanyia Bwana ibada, wanaomba na huku wanafunga. Bwana, Roho wa Bwana akasema. Hapo ndipo Roho alipone.
Pale, Sauli yuko pale. Sauli ni jina la Kiyahudi, sio yule mnayemjua. Sauli ni jina, si sawa? Wametajwa Lukio wako pale. Hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada, hiyo ni maombi, alafu wakamalizia na kufunga. Hapo walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, ndipo Roho wa Bwana akanena, akachagua Barnaba na Sauli. Na nani? Barnaba na nani? Hamko kwa Biblia?
Barnaba na Simeoni.
Barnaba na Simeoni. Hapo ndipo Roho wa Bwana akanena. Mbona Roho wa Bwana alikuwa haneni wakati mmoja anaomba peke yake? Roho wa Bwana alinena wakati wameshikana, wanafunga pamoja, wanaomba pamoja, ndipo Roho analeta ujumbe, nitengeeni Barnaba na Simeoni, nina kazi niliyowapa.
Barnaba na Sauli.
Hapa na Sauli, Barnaba na Sauli, haleluya. Maana unataka kunipiga chini. Barnaba na Sauli, yaani hao walitengwa na nani? Na Roho. Yaani Roho alinena. Kwa nini hapo kwenu Roho asinene? Kwa sababu hatuna umoja. Tukishikana tunaomba pamoja. Kwa mfano, ninawapa mfano, Jumapili unakuja hapa, umekuja hapa kanisani Jumapili, lakini una mawazo, unaimba yaani ni hayo. Una mawazo Roho atanena nasi kweli? Roho atachagua mtu hapa?
Hakuna.
Lakini njoo Jumapili uko active, uko kwa ibada, maabudu uko sawa, kufunga umefunga, Roho ananena tu, Magi tumekuchagua wewe ni overall kila kitu. Tunaona Bwana ananena kama vile alivyonena kwa Sauli. Bwana ananena. Jackson wewe ndio kiongozi wa vijana. Tunaona Bwana kwa sababu ya umoja. Roho wa Bwana atanena tukiwa na umoja. Haleluya. Haleluya. Sauti ya Yesu na maono ya Yesu yatatokea hapa kwetu tutakapokuwa na umoja. Na hii ninahubiri tu, lakini nina imani.
Tatu, mtumishi, tatu.
Tatu, twende tatu mtumishi. Twende tatu. Twende tatu.
Mstari wa 3.
Ehe.
Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
Ehe. Ehe. Amina. Elena, ulikuwa umeona kitu, twende na wewe. Jieleze tu, mimi hupenda mtu akisoma andiko huwa kuna vile Roho amekufunulia wakati anakuonyesha. Ehe.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina, amina.
Hivi andiko mtumishi ambalo umetusomea
Ehe.
ambalo ni nguzo la ujumbe wako ambao unasema kuomba ni nguvu, ama kuomba kwa umoja ni nguvu ya imani.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Unatufundisha kitu ya kwamba wakati tunaomba tukiwa pamoja,
Ehe. Ndiyo.
tukiwa na umoja, huwa tuna nguvu za kumshinda shetani.
Ehe. Ndiyo.
Kwa hivyo tunafaa kuwa wakati kumetangazwa hapa, tufungeni Jumanne, tufungeni Jumatano, tunafaa kufunga sisi sote mahali kila mtu yuko, tukiombea kile ambacho kilitajwa ili tumshinde huyu shetani.
Ehe. Ehe. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah.
Mbarikiwe.
Na baada ya kufunga na kuomba ndio wakawawekea mkono, wakawatawaza, wakaenda.
Mkono. Wakaenda kuhubiri.
Wakaenda sasa kazi waliokuwa wametengewa, na ndio hiyo kueneza Injili.
Ndio. Ndio.
Asante, barikiwa sana. Ninawahimiza hivi, Jumapili tunapokuja hapa, ikiwa uko south na mimi niko west na mwingine yuko north na east, hatutawahi faulu. Tutakuwa hapa na migongano migongano, lakini tukija tukiwa katika umoja, Bwana atanena nasi, na akinena nasi, hiyo ndio njia tutakayoifuata. Lakini tukija hapa, kila mtu ana manunguniko yake, kila mtu ana mawazo yake. Ndio unakuta makanisa mengi watu wanaomba kweli, lakini hakuna linalotokea, maana maombi yale ni ya shetani, yana confusion. Shetani ndo anatukuzika pa. Lakini ikiwa tuko na umoja, umoja kabisa, hakuna kitu kitatusumbua. Haleluya! Maana tutaita jina la Yesu na Yesu naye atatutendea. Hata shetani, hata wanaomwabudu shetani wanaita hilo jina, nao wanaomba, si ni sawa? Kuna watu wanaomba na wako kinyume. Haleluya! Lakini sisi tukishikana pamoja kwa jina la Kristo, ninawaambia hili kanisa litakuwa mbali. Ninaomba Jumapili hii ibada ya kwanza njoo ikiwa uko free, Sasa nyinyi wamama na waombeni sana. Si sawa? Unaona huko nje kuna wamama wengi sana ambao ni single mothers. Si sawa? Mwanamke yoyote ambaye yuko kwa ndoa na anadai haki zake, huyo hatawahi kukaa kwa hiyo ndoa. Na hata akiwa kwa hiyo ndoa akili yake iko hivi. Maana haki za mwanamke ni amtii mumewe alafu apendwe. Lakini kama anadai haki zake tu ndio anadai, Jumapili atakuja hapa na mawazo yake, hayuko na si, yeye anadai haki yeye. Haki zake ape. Lakini wewe tii tu mumeo. Utakuja hapa Jumapili ukiwa na raha. Tii tu mumeo, upikie chai, piga pasi nguo zake, mwekee vitu vyake tayari. Aya, njoo kanisani na ama. Ukifika hapa ukiinua mkono, Bwana Yesu. Shetani tunamuona huyo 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 huyo. Na nyinyi vijana, Jackson, wewe ni kiongozi. Ongoza kwa njia nzuri, usije hapa Jumapili na mawazo mengi. Unakuja una mawazo, umejaza mambo mengi. Na njoo hapo ukiwa safi na hujatafuna maamri, ndio tuende vizuri. Haleluya. Utatafuna baada. Wacha nikwambie Jackson kitu kimoja, kiongozi huongoza kwa mifano. Unaona mimi ni mchungaji, naweza kwazwa ndani ya nyumba, naweza kwazwa na mtu hapa kanisani, lakini nikiingia tu kwa ibada hiyo yote ninaweka sitakuwa na wazo lolote, maana itani affect katika huduma, si sawa? Na hata mke wangu anajua kuna wakati anaweza kunitendea mabaya, nikamwambia tu achana na hiyo, na tukaongea na maana najua nikiondoka pale nikiwa nimeibeba tayari nimekuwa confused. Na sisi tunapokuja katika ibada, wewe ni mume ni mke, ukikwazwa wachana na jifanye mjinga kwa hiyo siku, mwambie tu ni sawa, ili uingie kwa ibada ukiwa safi. Jackson tajiri akileta shida mwambie bwana Ni sawa, ili tuingie hapa tukiwa fire.
safi Amina.
Haleluya. Na tutavunja mengi, mlima tutavunja, ukuta wa Yeriko tutavunja na tutasimama vizuri. Twende Job, tunaona mkono wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nataka unisomee tu hii sauti yangu utaisikia. Nisomee andiko pale. Nenda usome kwanza. Soma Wafilipi 4:5 na 6.
Haya, twende kwa haraka.
Kitabu ni Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 5. Inasema, upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Mstari wa 6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Haleluya. Haleluya. Twende mtumishi. Twende Amina.
asifiwe. Hapo ndio nilikuwa hapo nasisitizia kusema kuhusu pamoja, maombi ya pamoja yako na nguvu. Ndio naona hili andiko nikisoma linasema ya kwamba upole wenu ujulikane na watu wote. Kwanza ni lazima tuwe kitu kimoja. Vile umetangulia kusema, mawazo yetu yawe pamoja, tutembee kwa njia moja.
Haleluya.
Alafu sasa hata maombi yetu tukifanya hata zenu na zijulikane na Mungu. Kwa hivyo hata tukiomba sasa, hata tukiomba hata zetu Mungu atazisikia.
Ndio.
Kwa hivyo vile unazidi kueleza, ndio nilikuwa naona ili andiko linafaa kututia mkazo au nguvu ya kwamba kama tuko na nia moja na kama kweli tumeshika njia vile andiko linasema njia moja, sasa maombi yetu itakuwa ni rahisi Mungu kuyasikia.
Amina. Enyi mnaoandika, pigia Yesu makofi kwanza. Pigia Job makofi kwanza. Enyi mnaoandika, naomba uandike na uiweke katika mpangilio mzuri hayo maandiko yote yaliyoandikwa. Ukitoka nje, fundisha maandiko kama hayo. Isiwe ni kuandika tu na kupoteza. Si sawa? Weka katika mpangilio. Sisi unajua, mtu kama mimi, mchungaji kama mimi, sikukatazi kwenda kanisa lolote. Utaalikwa mahali uwe na mtiririko wa kufundisha kitu watu wakuelewe. Si sawa? Kwa hivyo unapoandika, andika katika mpangilio mzuri, na ukiitwa ibada ya nje fundisha hii hii. Kwa sababu gani? Ukisimama kuongea utaongea yale mimi nimeongea. Maandiko atakuwa hayo, lakini yale nimeongea utaongea. Roho atakuongoza kile Ongea saa hiyo, hata ukitumia andiko hilo hii. Haleluya. Ili tuwe watumishi wazuri, weka nakili yako vizuri. Haya maandiko ni mazuri sana. Twende kwa Matendo ya Mitume 2 anzia 1 mpaka 4. Nafikiri hapo ndio sasa ninamalizia kwa ajili ya siku ya leo. Kuna andiko ambalo sitalisoma, lakini liko katika orodha. Yakobo 5:13 imezungumziwa na ndugu Rua. Hiyo pia iweke kwa orodha yako. Yakobo 5:13 ukishuka mpaka 16, maombi ya pamoja ya mwenzenu akiwa mgonjwa. Kwa mfano, kuna watu katika kusanyiko hata hili letu, kitambo tulikuwa na ule upendo sana kwamba mtu akiwa mgonjwa anapiga simu, tunakimbia haraka tunamuombea. Lakini siku hizi watu walijipa kiburi kwamba wanaweza kujiombea wenyewe peke yao. Hakuna simu inalia kwangu njooni mniombee.
Timia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
walikuwako wote mahali pamoja.
walikuwako wote mahali pamoja.
Mstari wa pili.
Ngoja kwanza. Ilipofika siku ya Pentekoste walikuwa wapi?
Wote
Wote mahali pamoja.
pamoja.
Jamani, hii si ni umoja huu? Wakiwa wote mahali pamoja, wakilitaja jina la Bwana, wakiomba kwa jina la Bwana, wakifunga kwa jina la Bwana, kwa nini Roho asinene? Lakini unapata mara nyingine tuko katika kusanyiko hatuna nia moja. Mwingine hata anawazia mwenzake mabaya hapo hapo ndani ya kusanyiko, na hata anaomba, "E Baba, e Baba, msamehe huyu kwanza ndio useme e Baba." Tusiwe wanafiki, ndio unafiki na hila, kwa sababu tuko pamoja na unipendi, na huku unasema e Baba tenda, e Baba tenda. Roho haneni wewe, utaita sana. Haleluya. Twende mtumishi. Siku ya Pentekoste walikuwa wote Ehe.
mahali pamoja. Mstari wa pili.
Ndio.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukienda kasi,
wa nguvu, ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
ikaijaza nyumba yote waliokuwa wakiketi. Tulia. Huu upepo uliokuja wa uvumi na ni nguvu za Roho ulikuja wakati hawa watu kwanza tumeambiwa walikuwa wote pamoja. Sasa wakiwa wote pamoja wakiita jina la Bwana, ndiyo nguvu za Bwana zikashuka. Mstari wa pili, upepo kama uvumi ndani ya ile nyumba waliokuwa, maana walikuwa pamoja na wanapiga kelele kama zile za Yeriko, kila mmoja anaomba, kila mmoja anataja nini. Sasa Roho Mtakatifu anajaa, nguvu za Roho zinajaa ndani ya ile nyumba. Unaweza kuwa peke yako ukang'ang'ana kweli, lakini mngekuwa wawili au watatu, hilo jambo lingeisha. Mimi nimeshuhudia mambo haya, hata kama mimi ni mchungaji, naweza enda mahali nikaombea mtu nikang'ang'ana naye na visiwe, lakini kama ningekuwa nimetembea na Rua, nimetembea na Elena, nimetembea na Magii, mimi nikipumzika, Magii anakemea, tunamaliza ile kazi, si sawa? Kwa sababu ya ule umoja. Ndio unaona walipokuwa pamoja siku ya Pentekoste kulijaa nguvu za Roho ndani ya ile nyumba. Na mimi wacheni niwaambie, kuna watumishi wengi wazuri na kiburi hiki cha kufunga na kuomba kimewamaliza kabisa. Maana wakifunga na kuomba kwa muda mchache wameingia viburi, kina fulani hawajui. Sasa wewe mambo yote hayo, kwani mambo ya Yesu tunashindana? Ni tushikane tusonge vizuri. Haleluya. Walipokuwa pamoja, nguvu za Roho. Twende mstari wa 3. Hapo tunaona nguvu za Roho zimejaa kama uvumi, upepo huo. Twende mstari wa 3.
Mstari wa 3. Ukawatokea ndimi
Ukawatokea ndimi Zilizogawanyika.
zilizogawanyika. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto
kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao.
Uliowakalia kila mmoja wao. Yaani hapo kumetokea ulimi kama wa moto. Ndimi hizo ni ulimi kirefu, nini, wingi wa ulimi ni ndimi, si sawa? Kila mmoja akawa na ulimi unaowaka moto. Yaani wanajazwa karama sasa. Wanapewa karama ya kuongea kwa lugha hiyo, inapeanwa moto huo kwa sababu ya umoja na kukaa pamoja.
Wewe jidanganye tu kwamba unaweza peke yako, utang'ang'ana kweli ndugu yangu, utang'ang'ana. Hata mimi nikiwa mgonjwa, si nawaambia wazee hapa. Na nashukuru sana, unakuta hawa wazee wanakiongozwa na JR wanakuja kuniombea kule kwangu. Mara ngapi nimekuja ndani? Mimi ni mgonjwa, wanakuja ndani kwangu wazee, na mimi ni mchungaji. Kwa nini nisiseme mimi Pastor Ongoro, mimi ni mchungaji, wacha nichape baba baba baba. Nishachapa tayari. Nishachapa tayari ndio navikua. Sasa wazee wakishakunywa chai jioni, wow, pale kwangu wakisema tu 1 2 3, kesho wananiona niko nao hapa, kwa sababu ya ule umoja na upendo.
Haleluya.
Haleluya! Hata Yoshua hakuweza peke yake. Pigia Yesu makofi. Karama za Mungu zitajaa ndani yetu. Na sasa hivi naona ukweli kabisa, huwa ninaomba tuwe na waombezi hapa ndani. Na sasa hivi naona kila mtu akipewa mic akianza kuongea, ile roho ya kuomba iko ndani yake. Nyinyi hamjagundua, lakini mimi huwa naangalia tu. Hakuna mtu hapa sasa hivi hawezi omba. Ukimpa mtu mic hata kama ni kuomba ataomba, maana kila mtu sahihi hiyo roho inamuingia, na ndio ninaomba iwe hivyo. Ukipewa hii mic kama ni wakati wa kuomba utaomba. Haleluya. Kuna siku nilikuwa na Kioko hapa, nikamwambia wewe chapa tu mwanzo, alafu utanipisha. Unaona mtu anaomba tu vizuri, si sawa? Na hata wengine hawajapata hiyo nafasi kuwa na mimi Jumapili, lakini ukiwaangalia ile kiu ya kuomba iko ndani yao, na hayo maombi ndiyo tunataka, ili kwa sasa tuvunje ukuta wa Yeriko, tujazwe na Roho. Lakini kila kitu na kiasi Haleluya.
chake.
Twende mtumishi, mstari wa 4.
Mstari wa 4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
wakaanza kusema kwa lugha nyingine,
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
kama Roho alivyowajalia kutamka.
kama Roho alivyowajalia kutamka. Si umeona hata hizo karama zilipeanwa wakiwa pamoja, hizo za kunena kwa lugha zilipeanwa wakati wako pamoja. Utakapokuwa loyal, mwaminifu kwangu, na mimi ninaomba, itashuka kwa, na tayari imeanza kushuka, imeanza kushuka na iona. Tutaomba na tutavunja ukuta wa Yeriko na tutajazwa na karama zote, maana Kristo anahitaji umoja wetu. Wafilipi 4 mstari wa 5 ndio inasema roho mmoja, ubatizo mmoja na unaona sasa umoja tu. Hebu ni hapo nikusie tu. Ile mstari wa 4 ama 5.
Ile kuanzia ile na
Kuwe na roho mmoja, ubatizo mmoja na Bwana mmoja.
Mungu mmoja.
Sasa hiyo ndio umoja tunayohitaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi, Waefeso basi.
Waefeso
Waefeso. Ni Waefeso.
4 kuanzia 5.
Hiyo yote inazungumzia nini? Umoja. Wapendwa tulio hapa leo, nimewafunza kitu kinaitwa umoja. Usiwe na roho ya kubagua mwenzako, si sawa? Kama ni kazi za Yesu tufanye pamoja. Kwa nini Yesu anatuma wanafunzi wake wawili wawili, watatu watatu? Kwa sababu ya umoja. Hakutuma mtu peke yake, anawaambia nyinyi nimewaweka wawili wawili wende, kwa sababu ya ule umoja.
Wi
Na maana wawili ni wawili na mmoja ni mmoja.
moja.
Chukua kodi hapo, chukua kodi hapo. Chukua kodi hapo baharini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko pamoja.
Amina.
Tuko pamoja. Haleluya. Haya, sasa namalizia, nimemaliza. Ndugu Kioko, chukua nafasi hii kunena jambo, alafu nipeane mwingine tumalize. Mafunzo yameenda vizuri. Mimi kufikia hapo sina la ziada. Kama wewe ni wa kuelewa utaelewa. Unapozidi kubagua wenzako ndio unazidi kuwa mbali na Kristo. Karibu ndugu yangu Kioko, karibu. Mambo hayo mengine tutafanyia kule kwingine.
Amina.
Haleluya. Twende twende tuishi.
Amina, amina. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nashukuru kwa mahubiri ya leo sana sana, mtumishi ambaye amezungumzia kuhusu kuomba kwa pamoja. Mimi kusema kwa upande wangu, wakati tulipoingia katika GNI tuliingiwa na ile nguvu nyingi, nasema hivi, ambayo hatuelewi kwamba ilikuwa inamaanisha nini. Tuliona kwamba kila kitu inaweza, Hata pasipokuwa na mtumishi. Ndio maana ikafika mahali hata tukaona tukiwa na watumishi tunapanga line pamoja, tukachukue chakula tuko tunaona ni kitu kikubwa. Sasa nashukuru sana kwa kuwa mambo mengine yanakuwa polepole kuja kuonyesha ule umuhimu wake.
Haleluya.
Maana ilikuwa hata hutaki kuambia mtu shida yako, wewe uko tu wewe mwenyewe unapambana na vitu vyako mwenyewe. Lakini kupitia kule kuvumilia, kuchongwa chongwa polepole, mambo mengine yanadhihirika yenyewe. Hivyo mimi nashukuru Yesu kwa hilo fundisho, na zaidi na zaidi ni kuombeana tu daima. Maana kama sisi tumeokoka tumeitwa wateule, huogopi kwamba mteule mwenzako atakuroga ama kuna wachawi hapa ndani ama kuna waganga hapa ndani. Hiyo hatuoni kwamba iko hivyo, na kama yupo na wewe kweli ulimhusisha katika ile jambo na yeye ni mchawi ni mganga, na wewe si uko na Yesu, wacha kiende kiende, ile mbele Yesu mwenyewe atapanga.
Kitaumana Amina.
Amina. Amina.
Amina. Unaona hata hii kuna hii mambo ya kula pamoja. Yesu alikuwa mara nyingi anakaa na wanafunzi wake akila nao. Watu hawajakaa wakafikiria ni kwa nini. Kuna upendo fulani kwa kula pamoja. Watu hawajaigundua hiyo. Alikula Pasaka nao, mara nyingi anakaa nao akiwafundisha huku akila na kunywa. Ile pia ilikuwa ni ibada. Na unaona sisi wazee tumeshikiliwa na ibada ya wazee hapa kila Tuesday tunakunywa chai pamoja. Ile chai tunapokunywa unaweza kuidharau, ile ni ibada ile. Maana hata Yesu alikuwa anakaa na wanafunzi wake na anakula nao. Kula pamoja ni ibada inayoashiria kula pamoja chakula cha roho. Tunakula cha mwili ni chai na mkate, lakini baadaye ni tule neno tukiwa sote pamoja, maana neno tutahubiriana tukiwa pamoja. Na hivyo ndio inamaanisha meza ya Bwana. Hata watu wanachukulia meza ya Bwana kwamba ni kula mikate kama wanavyokula. Hawajapata ufunuo kwamba meza ya Bwana inaanzia chakula chenyewe inamalizikia katika roho, neno. Si ni sawa? Sasa tunakuja kwa kufundishana neno pamoja. Haleluya. Mama Pastor, karibu kama una jambo ama ulikuwa umehubiri inatosha. Karibu mama, pia nao umesikia mahubiri vile yalivyo. Karibu sana.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi sina mahubiri, lakini hiyo ujumbe imenijenga hata mimi. Kwanza hiyo ya Lydia, simama kama wewe, hiyo ujumbe ni nzuri sana.
Valentino yuko wapi? Niitie Valentino aje aongee kwa niaba ya vijana.
Maana mtu anapookoka, wewe unapookoka, shika hiyo njia, simama kama wewe, usishike ushauri ya mwingine. Simama kama wewe, tafuta zaidi kujua Yesu, jinsi unavyoambiwa kushawishiwa. Unapopata maneno umeambiwa na fulani, uliza Roho, utake kujua zaidi kutoka kwa Roho, na tutabarikiwa sana.
Ndio. Amina. Mimi hupenda kuongea kwa mifano. Huyu Mwambui ni mshirika wa kitambo sana, sana. Yule Joseph ni mshirika wa hapa kitambo sana, na ni watu wapole tu hivyo. Kumepita mawimbi makali, lakini wao wanauliza Roho. Si sawa? Wao wanauliza nani?
Roho.
Roho, hebu tuambie hapa ni vipi? Na huyo Roho atakachowaambia ndio wanaenda na wewe. Nawe kuwa mtu wa kuuliza Roho, usiulize mwanadamu. Mwanadamu ana mengi ya kuongea. Valentino hayuko? Okay, sawa. Mpe Jackson aongee, amesikia ujumbe. Hao ndio vijana ambao tuko nao leo. Lydia ashahubiri.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Pia mimi nashukuru Yesu kwa mafundisho ambayo tumefundishwa siku ya leo. Ni kweli unaweza kuwa ukajipa kiburi, unaweza kuwa ukajipa ile haki ukasema ya kwamba I can do this without someone else. But
Twende tu, twende tu.
naomba ni twist.
Hiyo pia ni lugha. I can do this without.
Amina, tumsifu Yesu.
Twende tu.
You can say that you can do without anyone else.
Yes.
Okay, you can do it, but there is kuna kitu ambacho unafaa ujue. Hakuna ama nitasema aje, wacha niseme hivi. Udhaifu wa mtu wa peke yake uko tofauti na udhaifu wa watu wengi. Mkiwa wengi, ule udhaifu wenu mtabebana na mtainuana Na kile kitu mtakishinda. Amina.
Amina.
So unaposhirikiana na mwenzako kwa kuomba, hata kazini unaposhirikiana na wenzako, huwa ni haraka sana kumalizia lile jambo na kusimama. Amina.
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 So tuzidi kukaa sana na kumuomba Yesu na kumtafuta huyu Yesu siku zote, kwa sababu Yesu peke yake ndiyo kimbilio letu na ndiyo msaada wetu. Na kusimama kwetu sisi ni kushikana mikono. Ukiniona nimeanguka, nisimamishe, usiniseme seme bure. Kama upendo ulikuwa alivyosema, usihukumu ili mimi nikavunjika moyo.
Usihukumu kama vile mama alivyosema, usihukumu.
Na pia unapoonywa, onyeka.
Kubali.
Amina. Mimi nilikuwa na roho moja sana, nilikuwa nafanya vitu na mtu.
Haleluya.
Huyu mchungaji alikuja akaniambia hapa mbele ya madhabahu. Nikasikia uchungu, lakini nilienda nikajifikiria na nikarekebishika. Amina. So unapoonywa muda mwingine, huyu mchungaji wewe muelewe, huwa anakuambia kitu hapa live live.
Amen.
So muelewe kwa sababu hiyo ni kazi yake. So anapokuonya, onyeka ili ufuate njia iliyo ya sawa. Mbarikiwe sana.
Amina. Makofi kwa Yesu. Nikiwa namalizia, siku ya Jumatatu kuna grupu ya vijana ambayo Jackson, si unaijua? Grupu ya vijana ya wale watu wa Nairobi, ni wanahitaji mafunzo. Wamechagua wachungaji watatu ambao watawafunza. Link uko nayo?
Bado hawajaipeana, but wataiprovide on Monday.
Wataiprovide on Monday. Utaituma kwa group, eh?
Nitaituma bado.
Mafunzo hayo yanaanza saa 2 kamili na kuna Pastor Esther pale, kuna pastor mwingine pale anaitwa Maisha, alafu na mimi ndio nitaanza hiyo saa 2, ninamaliza saa 4. Kwa hiyo kama una nafasi ukiingia kwa grupu yetu utapata link Jumatatu, hasa vijana ingieni pale, tutakuwa tunafundisha vijana mambo mazuri tu. Wamama ingieni pia mpate kitu, wazee ingieni, si sawa?
Amina.
Mpate kitu. Karibu karibu Mama Benson.
Amina, tumsifu Yesu.
Amina.
Wacha niongezee kwa huo ujumbe wako, ambapo tukishikamana wawili watatu ama kama kanisa, kuna jambo linaweza likatendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni Matendo ya Mitume mlango wa 28, tunamwona Paulo katika kueneza injili yake. Bwana Yesu asifiwe. Akafika mahali, tuseme kama mtumishi anaweza kuwa anatembea akakaribishwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika karibisha kwake mtu huyu asifahamu kwamba huyu anayemkaribisha ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu ni Publio. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye alikuwa na babake alikuwa mgonjwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
28:1.
Ni story ndefu, lakini nimechukua kuanzia mstari wa 7.
Publio naona mstari wa 8. Publio yuko pale.
Alipowakaribisha alikuwa amekaribisha watumishi wa Mungu. Na hapo walipoanza maombi, tunamwona babake Publio alifunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na homa, hawezi. Ikawa babake Publio alikuwa hawezi. Na homa na kuhara damu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa mtumishi alipowekea mkono na kuomba, alipata kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni maombi ya umoja na upendo na ushirikiano.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika Paulo kutembea kwake na kueneza Injili, alikuwa anaenda kijiji hadi kijiji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka akawa anashangaa mtu huyu kwani ni Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anapomtuma mtumishi wake mahali, anamtuma ili injili yake ikaendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanzo mtumishi ametangulia kusema kueneza injili, kuhubiri popote pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio Paulo alikuwa anaenenda na kutangaza jina la Yesu Kristo ili Bwana akajitwalie utukufu. Amen.
Makofi kwa Yesu. Haleluya. Si mmepata kitu hapo? Maombi ya pamoja akafunguliwa. Wacha niongeze andiko la mwisho ambalo litasomwa, andika tu Matendo 4:32. Inasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho mmoja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Si ni sawa?
Amina.
32 wale walikuwa wanashirikiana kwa mambo mengi.
Na hata sisi tukianza kuwa na umoja na upendo wa kweli, tunaweza kushirikiana mambo mengi, tutakuwa na ushirika wa mambo mengi. Hii ni jamii ya wanaoamini, si sawa? Jamii ya wanaoamini. Lakini unakuta siku hizi hata kanisani unaweza weka simu hivi, ukirudi haiko na ndio hutaiona tena. Ni jamii ya wanao kwa sababu vitu vinapotea ndani ya kanisa.
Wasioamini.
Sasa unashindwa, hii ni jamii ya wanaoamini.
Hapana.
Unaweza ukiweka ukirudi iko absent na uweze uliza mtu. Haleluya. Nashukuru kwa ajili ya karibu mtumishi. Karibu.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Nitasoma haya maandiko alafu ndo nitaeleza.
Haina shida, endelea.
Zaburi 133 inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Ehe. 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 Ndio.
Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake.
Ndio.
Mstari wa 3, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni.
Ndio.
Maana nataka mshike tu hapa.
Ehe.
Maana ndipo Bwana alipoamuru baraka na uzima hata milele.
Ehe. Ndio.
Aya, alafu nitasoma Isaya
Ehe.
58. 58 nitaanzia, wacha nianzie tu hapa kuanzia 4. Acha nianzie 6. Inasema, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika ujumbe wa mchungaji, mimi nimeshangaa kwa sababu nilikuwa nashindwa nitaianzia wapi. Katika wiki hii ambayo, yani tangu last week tuko kwenye saumu, lakini hii wiki wakati tuliingia saumu na babake kuhusu ile swala la uzao. Sasa katika kuomba kwangu, sauti ya kwanza ikaja, nikaambiwa kwamba nimwambie mume wangu. Naisema hili sijui ni kwa nini, ya kwamba aniombee, yani yeye nimchukue kama nimfanye kama mtumishi wangu, sio mume wangu, yani katika ulimwengu wa kiroho.
Ndio.
Nikamwambia babake, basi leo umerudi mchana, mimi nasikia hili himizo, niombee na ushike tumbo langu, ushike kila kitu, kwa sababu hapo nyumbani hapo, yani hapo nyuma kabisa nilipokuwa naomba kuhusu hili swala, nilionyeshwa mtu mmoja katika ukoo wetu usiku wa manane, akawa anajaribu kuniunganisha na maagano ya kichawi. Sasa kitu yenye alishika, utanisamee nitataja. Kitu ya kwanza alishika matiti yangu, ya pili akashika tumbo langu, ya tatu akashika sehemu ya siri.
Huyo aliyekuja katika njia ya uchawi.
Ila katika njozi. Sasa hapo niliokuwa nashindwa ni nini kinaendelea. Sasa baada ya kuona ile njozi pale kwenye njozi nikaa nimemkatalia, lakini nikawa na ule ufahamu kwa nini nimeshaona ameshika. Ina maana Yesu ananionyesha kwamba maana hizo ndio sehemu zenye uzao hupatikana, si ndio?
Ndio.
Ya kwanza nimetaja hapo ndio sehemu ya kuingilia, ya pili ananyonya hayo matiti, ya tatu ni mahali anakaa huyo mtoto. Nikawa najiuliza mbona nimeonyesha sehemu tatu ndio huyo mtu alishika. Nikamwambia babake, sasa hizo sehemu utaomba uzishike zote, uzitakase na umwambie Yesu, kwa sababu sisi kwenda kumwambia mchungaji Ongoro nishike tumbo, nishike wapi.
Ndio. Amina.
Nikamwambia sasa wewe kwa yale maombi ya mmoja kama mtumishi, niombee sasa unishike kila sehemu ambapo nimekuambia.
Amina.
Akafanya hivyo akamaliza.
Alijibu nini? Yaani hiyo haikataliwi. Hiyo hawezi kataa.
Alifanya. Sasa alifanya. Sasa hiyo ilikuwa step ya kwanza. Yaani nilifunuliwa vitu viwili. Baada ya kufanya hivyo, tukija katika mkesha, Niambie kanisa likusanyike kwa pamoja, waombe wakivunja hizo maagano na hizo nira kupitia maombi ya pamoja. Na nikawa nasisitiziwa sana, ambia kanisa liombe maombi ya pamoja kwa ajili yako ukiwa katikati yao. Sasa ndio hii andiko likanijia kwamba tunapofunga, huo mfungo si kwa ajili tu ya maombi. Mfungo ni kwa ajili ya kuvunja zile nira na zile ngome na zile miamba ambayo shetani ameweka mahali pale. Sasa mimi nilifunuliwa hivyo, najua Yesu atafanya jambo. Ni hayo tu, Yesu awabariki.
Amina. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Unaona ujumbe saa ingine huja na wakati wake. Kioko, wewe ndio utatuongoza kwa maombi ya leo. Karibu hapa mbele.
Kidogo mchungaji.
Oh, okay. Roho amemchagua yeye. Roho amenena, si maandiko tumesoma sasa hivi.
Amina.
Roho amenena akamchagua Sauli na Barnaba. Sasa Barnaba yuko hapa tayari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika kesho leo imekuwa nzuri, si ndio?
Amen.
Hatujasinzia, si ndio?
Kabisa.
Sasa katika hayo yote ni maombi.
Amen.
Lakini tukiwa tuko katika hali ya kuomba, na huenda mimi nimebeba mtu ama mtu fulani amebeba mtu, haya maombi haya lazima kuwe na msamaha.
Unafiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana tunaweza sema tumeshirikiana sote tuko pamoja, lakini mimi nimembeba mama mchungaji. Ina maana gani?
Unafiki.
Sasa haina maana, si ndio?
Sawa.
Ndio pale mchungaji akasema tunapobebana tuwe na upendo. Andiko hilo acha tuende katika Marko 11 mstari wa 24. Kwa sababu hiyo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Tukisema tunaomba, tunaomba, tunamwita Yesu kwa ajili ya jambo fulani, kwa ajili ya dada Margaret, kwa ajili ya kanisa. Ni tuamini vile tumemwomba Yesu atatutendea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeshirikiana katika upendo na tumekaa katika njia ya umoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tuamini, tunaposema amina, mbingu imesikia, mbingu imekubali.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitungoje matokeo. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 25. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nanyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila msamaha maombi haiendi popote.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila msamaha hata Mungu atakuwa anatuona anasema hawa, huyu naye anabeba mwenzake, huyu naye ana chuki, huyu naye ni msengenya mchungaji sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mbingu itasikia maombi yetu wapendwa. Tuweke msamaha mbele mwanzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tunaposhikamana hata Mungu naye anatusikia na anajibu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simbarikiwe.
Haleluya.
Mchungaji, naomba niongezee kidogo.
Karibu.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Nasema hili litusaidie. Naona wakati wa maombi ya pamoja huwa ndani yetu inafaa tusiwe na mizigo. Kwa sababu nakumbuka kabla mzee wangu aanze kuomba, nilijua ataanza na ile baba nakemea, navunja na haribu. Nikamwambia kwanza nashuhudiwa sisi wenyewe tutubu makosa yenye tulifanya kwa kujua au kwa kutokujua. Sasa huwa wakati mwingi ukitaka deliverance ikuwe na uwepesi, kwanza watu wenyewe waanze kwa kutubu. Si ni maombi ya pamoja, tunaambiwa tuombe. Kila mtu aanze kwa kumwambia Yesu nisamehe kwa yale ninayojua nisiyojua, nitakase, ili kukuwe na ile breakthrough katika ulimwengu wa kiroho, kusiwe na vizuizi. Alafu sasa ndio watu waanze sasa, baba tunaanza tunavunja, tunaharibu, ndio sasa yale maombi yanakuwa na upenyo, hata roho anashuka na kunena mengine ya sirini. Ni hayo basi.
Amina. Amina. Zote ni pointi nzuri, lakini viwango ambavyo tumefikia katika utumishi sasa hivi ni kwamba kila mtu anajua ya kwamba siku isipite ikiwa amemkosea mwenzake. Tunajua hivi. Na kuna ile dhana watu wanaweka ya kwamba ikiwa anaenda kufunga kesho, Leo ndio anaingia maombi ya kujitakasa, ama siku hiyo anaingia maombi ya kujitakasa. Sasa hiyo maombi ya kujitakasa huwa inamaanisha ya kwamba hizi siku zote huwa anafanya tu makosa mpaka ifike hiyo siku ndio jitakasa. Nataka tuchunge na hapo kwa sababu usiseme kwamba sasa hii hata tuko hapa hata kila kuna mtu ana mrundo wake wa dhambi atakasa.
Hapo sasa,
La lazima tuambiane ukweli, maana kila siku isipite kabla hujaenda magotini ukitubu na kumwambia Yesu nisamehe. Yale tutatubu leo ni yale ambayo labda tumeyafanya leo, ama mtu alifanya labda jana, ama labda hata saa hii. Lakini siweki mpangilio ya kwamba tuwe tukitembea na dhambi mpaka kuna siku moja ya kutubu. Hiyo haiwezekani. Si sawa? Kwa hiyo hata tukiwa hapa, wewe mwenyewe unajijua tu leo umefanya nini, na kuna wale wana mizigo walioweka za siku zote hawajawahi kusamehe. Sasa hapo ndipo unahitajika kujitakasa, na kama unaweza kwenda kwa mwenyewe ukamwambia ni sawa, kama uwezi wewe jitakase tu mbele ya Kristo, tuwe na upenyo. Si sawa?
Amina.
Si sawa sawa? Kuna yale unaweza kwenda kumwambia mwenyewe na kuna yale ambayo ni lazima umwambie tu Kristo, inaweza kuleta tena migongano. Si sawa? Lakini tunahitaji amani. Kile kilichoko ni kwamba tutaanza na kujitakasa, ni sawa kabisa hiyo, sikatai. Lakini point ambayo nakataa ni mtu kuweka dhambi ya kwamba nitajitakasa saa fulani. Inahitajika ujitakase kila saa. Hata ukiwa katika kufunga kila saa unamwambia Yesu natubu, Yesu natubu. Na sinajua tunafunga kila wiki. Yaani hivi hujamwambia Yesu kwamba umetubu. Kuna mambo mengine tuangalie vizuri, tusije tukabandikana mizigo ambayo hakuna. Si sawa? Kwa hivyo sasa hivi kama kuna yule ana yake ya ndani na wewe mwenyewe unajijua kama ulikuwa umeweka mtu, achilia. Si sawa? Na ukiachilia unakuwa huru. Kioko karibu. Takasa. Roho amenena, si Roho amenena, umemsikia? Lakini asishike leo.
Amina. Amina. Nipe Wafilipi 2:1-4.
Wacheza vyombo na
Filipi 1:2-4. Cheza chombo
Mpendwa, omba. Wakati anasoma hilo andiko akiendelea, akianza kuomba, tafadhali jimimine. Jimimine kwa Kristo na Yesu yuko pamoja nasi sote.
Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 1 inasema, basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema. Mstari wa 2, ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Mstari wa 3, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Mstari wa 4, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Amina.
Tutoke huko nyuma kwa viti, tusonge huko mbele kwa umoja tafadhali.
Amina. Amina, umelisikia andiko. Limeguza tu sana kwamba ni heri tu mkumbuke mwenzako zaidi kuliko vile unavyojikumbuka. Najua kule nyuma tulijiona kwamba tunaweza yote, lakini Yesu ni mwema, anatupenda. Wewe Yesu, wewe ni Mungu. Yesu, wewe ni Mungu.
Yesu akatuongoza. Yesu kusema kikwete. Yesu kusema kisonge mbele zako. Tunakuja mbele zako na tunakuabudu. Wewe Bwana mabwana Yesu Kristo. Sifa ni zako Yesu Kristo. Utukufu wote ni wako Bwana mabwana. Tunakuja mbele zako Yesu, tunakuabudu siku ya leo. Wewe Yesu umepanga Yesu Kristo. Kama wanadamu Yesu hatungeyajua yote, wala hatungekusudia haya Mungu wa mbinguni, hatungekusudia Yesu Kristo. Yesu yajua.
Baba, Baba, Yesu, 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 Yesu. Ah, Yesu. Ah. Ah. Yesu tena, Yesu tena, Yesu tena, Yesu tena, Yesu anena tena, tena Baba tena. Oh Yesu, oh Yesu. Ah. Magi, nina swali kwako. Tunaomba Yesu atende ama tunaomba baraka zipo zisiharibike? Kuwa na uhakika na kile unachosema. Hilo ni swali ambalo nimekuuliza kama mtumishi. Tunaomba Yesu atende ama baraka zipo ni Yesu azilinde zisisambaratike? Kuwa mkweli mbele za Kristo, hakuna mchawi, hakuna mganga.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Kusema kweli, hili neno tumefunuliwa tu tangu mwezi niombee, lakini sijajua mwelekeo wowote kwa sababu nimetoka kwa siku zangu hapa nyuma. So sina habari yote kuhusu maana sijaona dalili zozote, ila kenye nilikuwa naambiwa kwamba kanisa liombe kwa ajili ya kuvunja hizo nira, vizuizi, alafu waeke ulinzi wa moto. Yaani ulinzi tu kwa uzao, wakati unakuja wajua shetani wakati mwingine anapata nafasi ya kuotoa na nini na nini. Yaani hizo kuna hizo roho za kuavya mimba kwa familia, ndio nilikuwa naambiwa nisikatae, kwa sababu ni kitu nimeona mamangu pia akipitia, anapata zinatoka toka tu hivyo.
Amina. Mama Pastor, umetupatia ujumbe, angalia huku. Nimesikia ukisema Yesu anaenda kutenda. Tuambie.
Yesu anasema, oi, msiwe na shaka, anaenda kutenda.
Tuambie ujumbe.
Yesu anaenda kushughulikia. Yesu anaenda kutenda, msiwe na shaka wala hofu, anaenda kutenda. Amepokea kilio chenu. Oi, hajawawacha, hajawawacha Yesu. Yesu yuko na ninyi. Asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu.
Haleluya. Hapa nyuma nimesikia kilio, kuna mtu ana habari, hakuna ujumbe. Nani ana ujumbe?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ujumbe nimepata kupitia kwa yale maandiko, mchungaji akasema, akahubiri ya kwamba wakati wa Pentekoste nguvu za Bwana zilijaa. Na Bwana amesema anawajaza wale ambao wako tayari na mioyo yao ilikuwa imefunguka mbele zake, walio tayari kufanya kazi yake na kushikamana na kanisa kwa umoja na upendo.
Amen.
Amen.
Umesikia, ukijiachilia kwa Kristo anaenda kutenda, anaenda kutenda. Baba, Watumishi wako wako mbele yangu. Yesu, hatukusumbui, bali ulisema tuombe pasipo kukoma, nasi
Ndio Bwana.
Ndio Yesu.
hatukomi mpaka utakapotutendea.
Ndio Baba.
Yesu, ndugu hawa wamepiga magoti, ishara ya kusarenda na kunyenyekea,
Ndio Yesu.
Ndio Bwana.
wakihitaji baraka zako.
Ndio Yesu.
Ndio Baba.
Asante kwa kunena nasi
Asante Yesu.
Asante.
ya kwamba unaenda kutenda kazi yako, umeianza.
Ndio Baba. Ndio Yesu.
Yesu, tenda, tenda kwa ajili yako,
Asante.
Tenda Yesu.
na ni kwa Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Simameni tuweze. Baba, kwa ajili ya kusanyiko hili sote tumeomba na neno limekuja.
Ndio Yesu.
Ndio Bwana.
Ndio Baba.
Tujaze na Roho wako kama ulivyotumia mtumishi wako.
Tujaze Yesu.
Ndio Baba.
Angalia, umempa ujumbe ya kwamba tukijiachilia kama siku ya Pentekoste, Baba utatuinua.
Ndio Baba. Ndio Yesu.
Tunahitaji hizo karama.
Ndio Baba.
Yesu, tunahitaji hizo karama.
Ndio Yesu.
Tujaze na hizo karama.
Tujaze.
Asante Baba, asante kwa kutuitikia.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Unatumia watumishi wako jinsi unavyohitaji.
Ndio Bwana.
Ndio Baba.
Yesu, tuko tayari, tutumie jinsi unavyotaka, tutawale Baba, tuzidishie, maana kwako ndiko kuna uzima na mema, na ni
Ndio Yesu. Tutumie Yesu. Tutawale. Tuzidishe.
Ndio Bwana.
kwako Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.